Mvalishe kama mwanao, mlee kama mtoto wako uliyemzaa kwa tumbo lako. Uache ubinafsi. Basi unamlea vizuri, unamtunza vizuri, unampeleka shule. Huyu unayekaa nao ndani hivi, unajua Mungu aliwaambia wana Israeli, aliwaambia mtu mgeni anapokuja, aliwaambia wanapata fungu la kumi. Mtu wa nje aliwaambia pia wanapata urithi. Soma Biblia kule nyuma kwenye vitabu vya nyakati huko, vitabu vya Hesabu, Kumbukumbu la Torati, soma hivi vitabu. Biblia inaonyesha kwamba tuwe ni watu wacha ubinafsi, tuache kujiona kwamba sisi ndio tunastahili. Yaani wewe ni vizuri, unapenda vya kwako, unapenda vya kwako. Una mali ngapi? Una nyumba ngapi? Una magari mangapi? Una shilingi ngapi mfukoni? Mwenzako ana shida ngapi? Nilikuwa naona watu wako chuoni, wana vyuo, wanapata shida, wanaenda shule, alafu huko kuna malekcha wana hela nyingi. Wamepeleka watoto wao vizuri, alafu mwanafunzi anashinda shule, yuko chuo kikuu. Wewe una hela. Nataka nikwambie, moja wapo ya kitu ambacho tuna practice upendo wa Mungu ni kuacha ubinafsi. Ni kuacha ubinafsi. Na kuna mwingine nilikuwa nasikia kesi yake. Hadi mtoto akaenda kumshtaki. Mlimuona hiyo clip mtandao? Alienda kumshtaki baba yake ampeleke shule. Na mtu alikuwa na reason. Kwa sababu baba alikuwa na uwezo, alikuwa na mali, alishindwa kumpeleka shule. Ukiona mzazi unashindwa kumpeleka mtoto wako shuleni, wewe ni binafsi. Au unapenda hela ulizonazo ule tu ushibe, lakini kujinyima. Come on. Maandiko yanasema kama Yesu alivyotoa uhai wake kwa ajili yetu, na sisi tuutoe uhai wetu kwa ajili ya ndugu. Tuumie kwa ajili ya ndugu. Tuwasapoti watu. Wewe unashindwa hata kubana matumizi umpeleke mtoto shule. Nasema nasema inatosha. Nisimalize hela zangu, nisimalize ng'ombe yangu. Nisimalize mtoto wangu. Wewe ndio binafsi. Wewe utakufa, utaondoka, utamwacha mtoto wako kwenye shida ya tabu. Ni kwa sababu ya ubinafsi. Biblia inasema Roho Mtakatifu alipoingia kwenye maisha ya wale waamini, maandiko yanasema hata mali zao wote wakauza, wakawa wanakuwa na shirika moja. Hawakuona mali zao kama za kwao. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu anapoingia ndani, anatengeneza huruma ndani ya mwanadamu. Jinyime, gusa maisha yako. Baba nisikilize, mzazi nisikilize. Methali inasema kitu cha ajabu sana. Inasema hivi, mali na nyumba mtoto hupata kwa baba. Maanake baba unapokuwa una mtoto, Mungu anakuondoa kwenye ubinafsi, yani umpe mali, umpe na nyumba, na umletee, umpe, mlipie mahari ao. Yaani wewe kazi yako ni kuhakikisha unajimaliza kwa ajili ya wao. Kwa hiyo unajua hata mpaka sasa hivi tunapata shida. Watu, mtu anaenda shule, anasoma, anamaliza, anarudi ni stress tu, kwa sababu wazazi wote na ndugu zake wanamtegemea. Na Kristo Mungu yuko hivyo. Mpende za Mungu ni kwamba mtoto unampeleka shule, anapata shule, unamjengea nyumba. Ndio Biblia inavyosema. Ni Mungu anakufundisha kuacha ubinafsi. Watu unaokaa nao umewasaidia kwa namna gani? Hizo hela ulizonazo umewasaidia watu kwa namna gani? Na niangalie, lakini umewasaidia watu kwa kiasi gani? Mungu akusaidie uache ubinafsi. Roho Mtakatifu alipoingia kwenye maisha yetu, Biblia inasema alimimina pendo la Mungu ndani yetu. Na hili pendo la Mungu linatusukuma na sisi tuguse maisha ya watu wengine. Una huduma, saidia huduma ya jirani yako. Una biashara, saidia biashara ya jirani yako. Nataka nitoe mfano huu wa mwisho. Hakuna watu wabaya kama watu walioko makazini, halafu hawataki kuwafundisha watu wengine kazi. Mimi naona kuna vijana wanaingia kazini hawajui kazi. Kumaliza chuo kikuu sio kujua kazi. Lakini anapoingia ofisini, ni jamani kwa ofisini, hataki kumsaidia mtu kujua kazi.
Huo ni ubinafsi. Hivyo unafikiri wewe hizo kazi utaweza peke yako? Ukiondoka hapa dunia, hiyo ofisi itaenda. Ubinafsi ni kwamba hiyo knowledge unayo, maarifa ulionayo, mgawane na mwenzio. Kitu chochote ambacho najua hiki kimenisaidia.